Wanakuja wamekuta kuna miji ya Kiislamu na kuna Waislamu katika baadhi ya miji kule kwani.
Mhm.
Kisha ndio utaona miji kama vile Lamu, Mombasa, Malindi, Pate iliweza kuenea hivyo.
Mhm. Naam, naam.
Haya, tunasherehekea miaka 100 ya msikiti wa Jamia.
Naam, naam.
Sasa sikiza historia ya misikiti, hata kabla ya historia ya Jamia, historia ya misikiti ya zamani kuliko Jamia, karni kadhaa kabla ya Jamia.
Historia yake. Ah. Aha. Mhm.
Kuna mahali sehemu za Siu, msikiti mahala panaitwa Shanga.
Mhm. Naam.
Imethubutu kuwa kuna msikiti ambao ulijengwa huko zaidi ya miaka 700. Miaka 725 mpaka sasa kuna athari ya msikiti huo. Na nimezungumza na Profesa Bakari.
Mhm.
Profesa Bakari ameandika kitabu ambacho kinaitwa Islam in Kenya.
Mhm.
Wamethibitisha kuwa kuna huo, na yeye ni mtu wa huko Siu. Anatuambia kuwa kuna sehemu za Pate ama Siu kuna msikiti kama huo.
Mhm.
Kwa hivyo tunaona hapa wafanyibiashara walichangia Uislamu kuenea. Sasa angalia, Mwenyezi Mungu ana njia zake za kueneza dini yake.
Mhm.
Jambo lingine lililochangia Uislamu kuenea Afrika Mashariki bila kupangiwa kuwa tunakwenda kueneza Uislamu, ufalme wa Omani kuja kuweka makao yao makuu Zanzibar.
Mhm. Naam.
Mwaka gani? 1832.
Mm.
Kwa sababu ya ugomvi baina ya ndugu kule, ufalme wa Omani wakaja wakaweka, angalia, wamekuja Afrika wakaweka capital city yao Zanzibar, na athari zipo.
Naam. Afrika. Naam.
Ukienda Zanzibar sasa hivi, ukienda pale Forodhani, utaona jumba kubwa linaitwa Baitul Ajaib, nyumba ya ajabu, iko mpaka sasa imehifadhiwa.
Mhm. Naam. Mm.
Lilikuwa kiti cha ufalme pale hivi. Sasa kwa vile hawa ni Waislamu, bila kuangalia dhehebu ama nini, lakini ni Waislamu Waarabu, walipokuwa pale athari ya Uislamu pia ikaenea.
Mhm. Mhm. Ikaenea.
Halafu ilikuwa sasa ule ufalme sio pale kisiwani peke yake ama visiwani, kwa sababu kuna Pemba na Zanzibar, kuna pia maili 10 ya ufuo kutoka kwenye ufuo wa bahari Afrika Mashariki, kuanzia Kismayu huko juu kwenda mpaka chini Rufiji.
Mhm. Mhm.
Hapa pote maili 10, sisemi kilomita 10, maili 10, kwa hivyo ni zaidi ya kilomita 10.
Mhm.
Yote ilikuwa ni chini ya utawala wa ufalme wa Omani ambao ulikuwa pale, ulikuwa Zanzibar.
Mhm. Naam, naam.
Hii ikawa ni sababu nyingine ya kuchangia. Angalia, hawa wamekuja kuleta utawala wao, hawakuja kueneza Uislamu, lakini tabaan Uislamu ukaenea.
Mhm. Naam.
Hawa wengine wamekuja kufanya biashara, kupitia kwa biashara zao Uislamu ukaenea. Madina, kuna wakati mara ya kwanza kwenda Wajir nilishangaa, kuna street moja utaona kuna mitende. Nikashangaa, nani aliyepanda mitende? Wasomali na mitende wapi kwa wapi?
Ehe.
Naambiwa hii ilikuwa ni street ya Waarabu.
Eh.
Miaka mingapi walikuja huko?
La.
Angalia, toka ufuoni wa bahari kwenda mpaka huko Moyale.
Mpaka wa
Pia ukienda kuna mahali utaambiwa kuna masharifu wa Kiarabu walikuwa wanaishi hapa, walikuja biashara Wajir. Mpaka sasa kuna familia wanaitwa Basabra.
eh.
Basabra ni wa Yemen hawa, wa Hadhrami, wako kule, wameenda biashara na wakaeneza Uislamu mahala pote walipokwenda.
Mhm. Mhm.
Okay? Haya, wazungu wakaja.
Mhm.
Si Uislamu tayari ushaanza, ushakita mizizi.
Usha kweli
Wazungu wakija wanakuta kuna Uislamu.
kuna Uislamu.
Wao wamekuja, malengo yao ni mawili: utawala ili waweze kushikilia rasilimali zetu, na pia wanakuja na kitabu neno, kitabu ambacho kinaitwa neno, the word.
Mhm. Mhm. Mhm.
Okay? Lakini angalia kadari ya Mwenyezi Mungu. Kulipotokea vita vya pili vya ulimwengu, nafikiri vya kwanza, wakawa wanataka askari wa kupigana, wakawaleta Wanubi kutoka Sudan, wote Waislamu.
Mhm. Waislamu.
Ikawa ni sababu ya Uislamu kuingia pia.
Ehe.
Angalia, bila kupanga wao, lakini imekuwa ni sababu ya Uislamu.
Naam.
Ndio unaambiwa nenda baadhi ya miji utakuta Wanubi na misikiti iliyojengwa kitambo sana.
Mhm.
Nenda Kisumu, Nur Said ni mtu wa huko, nafikiri akija ata comment kama anasikiza, lakini kuna Wanubi wa zamani sana Kisumu.
Kweli. Eh, kweli. Mhm.
Haya, Eldama Ravine pia wako.
Wako.
Halafu hapa Kibra, unaona?
Kibra wako. Hata Meru nilishangaa wako Wanubi.
Ehe, very good.
Embu pia.
Haya, Qadar Allahu, wakakaa wakaona tunahitaji usafiri wa rahisi kutoka ufuo wa bahari kwenda Lake Victoria.
Mm. Mhm. Mhm.
Tutafanyaje? Tutajenga reli.
Mhm.
Ehe, hao Afrika wanajua mambo ya kujenga reli? Hawajui. Tutafute wataalamu. Na kwa vile wazungu ndio walikuwa wanatawala India na kwingineko, wanajua wataalamu wako wapi.
Mhm. Mhm.
Tuwalete wafanyikazi kutoka bara India waje wajenge.
Mhm. Indi. Mhm.
Walikuja wamechanganyikana, Wakalasinga, Wahindus na Waislamu.
Mhm. Mhm.
Sasa hawa Waislamu, kwa vile Muislamu mahala popote alipo lazima aswali, misikiti ikaanza kujengwa.
Mhm. Waswali, lazima ajenge msikiti.
Madina ukiangalia hivi sasa, kuanzia Mombasa mpaka Kisumu, utahesabu misikiti ambayo iko karibu na reli, ukiwemo msikiti wa Jamia.
Eh, mashallah.
Ni misikiti ambayo imetokana na ujenzi wa hii reli, the Uganda Railway, kwa sababu hawa Waislamu baada ya kazi yao katikati lazima wakaswali.
Eh, okay. Mhm. Naam, naam.
Wanaenda kuswalia wapi? Wakajenga msikiti.
Ehe.
Ndio sasa angalia huo. Mimi nakumbuka vizuri katika maisha yangu, najua tunazungumzia habari ya matukio ambayo yametuathiri kama Waislamu hapa.
Mhm.
Mimi mzee wangu, Mungu amrehemu, amesilimishwa katika msikiti ambao uko Naivasha.
Amin. Mhm.
Unaona, si tulikuwa watoto wadogo.
Eh, naam. Mhm.
Msikiti huu uko karibu na railway station.
Ehe.
Ulijengwa na nani? Anjuman. Anjuman ni Wahindi waliotoka Pakistan na India, ndio walijenga ule msikiti, na mpaka sasa upo huo msikiti karibu na reli kabisa.
Wahindi. Mhm. Eh, mashallah.
Hapo ndio mimi msikiti wa kwanza kuona duniani ilikuwa ni huo msikiti ulijengwa, na ukienda utaona hiyo misikiti.
Ni hapo. Ehe.
Kuna huu ambao uko Mackinnon Road, ukiangalia reli inapitia kwenye ukuta hapa, hata karibu iguzane na ukuta.
Ehe. Eh.
Unaambiwa pale walikuwa yule foreman wa wale wafanyikazi alikuwa akitaka kupumzika na kuswali, hapo ndio alikuwa akiswalia.
Ehe.
Nafikiri alipofariki pia amezikwa hapo karibu hapo hivi.
Naam.
Lakini hapa muhimu tunataka kuzungumzia juu ya athari vile misikiti ilianza kujengwa.
Mhm.
Na tulipoanza hiki kipindi tumesema
Naam.
msikiti, Muislamu na msikiti wako hivi. Mahala popote Waislamu wako utaona watafanya tu bidii kupatikana msikiti, kwa sababu ndio mahala pa kukutana kutekeleza ibada ya swala, ni mahala pa kujuliana hali.
Ukweli. Mhm.
Hapo watu hujuliana hali msikitini, unajua fulani, mbona leo hatumuoni, mbona hakuja kuswali?
Kweli.
Na ndivyo ilivyokuwa hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mhm. Allahumma salli wa sallam.
Kukianza skuli nini, kukianza msikiti, madrasa hapo hapo. Kwa hivyo ni mahala pa kusoma pia.
Naam, naam.
Hata skuli nyingi zilianza hivyo za Kiislamu, zilianzia karibu na msikiti. Unaona?
Mhm.
Kwa hivyo ni dauru msikiti ukaa hivyo. Kwa hivyo utakuta kuna misikiti ya zamani sana ilijengwa kwa sababu wale walioletwa na wazungu ambao si Waislamu wakawaleta Waislamu mahali Waislamu walipokaa kufanya kazi zao, walijenga misikiti.
Mhm. Mhm. Mhm.
Utakuta kuna misikiti. Kwa hivyo misikiti mingine ilijengwa na wafanyabiashara Waislamu waliokuja, misikiti mingine ikajengwa na hawa wafanyikazi walioletwa, na yote ni kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala kupatikana hiyo athari.
Mhm. Mhm.
Sasa katika misikiti ambayo ni ya zamani sana, wacha tuwape wasikilizaji wetu kipindi, naona hatutamalizia leo hii historia, lakini wacha tugusie tu kidogo baadhi ya misikiti mashuhuri ambayo ilijengwa wakati huo wa koloni au kabla ya wakoloni.
Naam. Naam, naam, naam. Naam, tafadhali. Mhm. Mhm.
Kuna msikiti Mombasa ambao unaitwa Mandhry Mosque.
Mhm.
Mandhry Mosque mpaka sasa upo Old Town. Wajua ulijengwa mwaka gani?
Mhm.
1570.
Mhm.
Una umri wa miaka 455 mpaka sasa uko.
Mhm.
Unaambiwa ni familia ya Kiyemen ambao walitoka Yemen wakaja pale wakajenga ule msikiti, mpaka sasa uko pale msikiti.
Naam, naam.
Haya, kuna msikiti unaitwa Mnarani, Mnara Mosque.
Mhm.
Huu ulijengwa hata kabla ya huu wa Mandhry, ulijengwa mwaka wa 1300. Kwa hivyo una umri wa miaka 725. Kisha kuna msikiti ambao uko Gedi pale Malindi, ulijengwa karne ya 15.
Mm.
Haya, twende Riadha Mosque Lamu, ambao uko mpaka sasa na ni markaz muhimu sana.
Lamu.
Watu wengi, walimu wetu wengi wamesomea kule.
Mm. Mhm.
Huu msikiti ambao ulianzishwa na Sharif Habib Saleh, nafikiri Habib Saleh ndio alijenga huu msikiti.
Mhm.
Unajua una miaka mingapi? Jamii inasherehekea 100, ule 124, 124 Years, kwa sababu ilijengwa 1901, 1901.
100. Mhm. Mhm.
Alafu sasa of course hapa Nairobi kuna Jamia Mosque. Sasa ndio nimekwenda kuangalia, kufanya utafiti kidogo na kusoma vitabu. Huu msikiti ambao tunaona tunasherehekea miaka 100 sio wa kwanza. Huu umekuja kujengwa, lakini kulikuwa na kibanda kidogo kilijengwa mwaka wa 1902 ambacho kina umri wa miaka sasa 123.
Mhm. Mhm.
Kibanda ndio kikakuja kuzaa Jamia Mosque pale hivi, unaona.
Jamia Mosque. Mhm.
Kwa hivyo tuna tarehe ndefu sana hapa na ni muhimu kuweza kuangalia.
Mhm.
Halafu mwaka huo huo pia ulipojengwa Jamia Mosque 1925, pia kuna msikiti mwingine ambao ulijengwa, japo tutasema si katika Ahli Sunna, lakini ule msikiti ambao unaitwa Khoja Mosque, na unajua hauko mbali na Jamia, ni pale pale karibu, nao pia una umri mrefu sana.
Naam. Mhm. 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 Kweli.
Kwa hivyo utaona kuna hii tarehe ndefu sana ya misikiti.
Mhm. Sana misikiti.
Sasa kuna kitu kimoja nataka kusema hapa.
Mhm.
Unajua kuna sehemu mbili Kenya, maeneo mawili ambako inajulikana haya ni maeneo ya Waislamu, pwani na kaskazini mashariki, northeastern.
Mhm. Ya Waislamu. Mhm. Kweli, Northeastern.
Lakini huku pwani utaona athari ya misikiti ya zamani, huku hauoni athari ya misikiti ya zamani sana.
Mhm. Mhm. Ya misikiti ya zamani. Eh.
Lakini kwa nini?
Kwa nini?
Japokuwa hawa ni Waislamu miaka mingi sana, ni kwa sababu ya maisha ya kuhamahama.
Kweli. Okay, walikuwa hawajengi msikiti.
Hawa ni watu wa kuhamahama, they are nomads, kama vile Wamasai.
Okay.
Wao wanakaa hapa, mifugo yao ikikosa chakula, malisho hapa, wanakwenda.
Wanahama.
Ndio misikiti yao ilikuwa ni temporary, kwa sababu ndugu zetu wa Somali na misikiti pia hivi hawakosi misikiti.
Okay. Mhm. Mhm.
Hata sasa wamejenga misikiti mingi sana, lakini Northeastern utakosa athari ya misikiti ya zamani sana kabla ya, kwa sababu ya nini?
Naam. Mengi sana Eastleigh. Mm. Kuhamahama.
Kwa sababu maisha yao ni ya kuhamahama. Lakini pia huko kuna tarehe, tutakuja kuzungumzia tarehe ya huko na Western Kenya pia, Uislamu historia yake.
Kuhama kweli. Ehe. Ehe.
Unaona? Hebu tuangalie mbali na misikiti kabla hatujatoa nafasi kwa wasikilizaji wetu kutoa maoni yao na kuuliza maswali.
Si maswali yao, naam. Mhm.
Hebu tuangalie baadhi ya taasisi muhimu za kihistoria katika nchi hii ya Kenya ambazo zilianzishwa na Waislamu.
Mhm. Mhm.
Na taasisi hizo tutaziangalia kama vile za taalimu, za kuelimisha, educational institutions za zamani.
Mhm. Ehe. Mhm.
Utakuta kwanza kulikuwa na zile zinaitwa madaris za Qur'ani na madaris za dini.
Mhm.
Katika baadhi ya maeneo kulikuwa hiyo ndio taasisi ya pekee ya kuelimisha watoto. Na ujue wazazi wa Kiislamu walikuwa wanaogopa sana kupeleka watoto wao katika taasisi zilizoanzishwa na wamishonari.
Mhm.
Kwa sababu ya nini? Ile kasumba ya kupewa Ukristo, kufundishwa Biblia.
Mhm.
Kwa hivyo wengi sehemu ya kuwasomesha watoto ilikuwa ni kwenye hizo madrasa za Kiislamu.
Mhm. Mhm.
Na msikiti pia ilikuwa na jukumu zaidi ya jukumu la kule watu kuswali tu peke yake, lakini pia jukumu la kuelimisha watu.
Mhm.
Kwa hivyo utaona misikiti ilikuwa pia ni marakiz ama ni sehemu za pia watu kuweza kupata taalimu.
Mhm.
Utakuta kuna mashekhe wengi, ukiuliza alisomea wapi, alisomea msikiti fulani, kulikuwa na halakati pale za masomo, waliweza kusomea pale.
Mhm. Mhm.
Na pia kulikuwa na baadhi ya familia ambao zilikuwa ni familia za wasomi. Kwa hivyo utaona taasisi za kitambo sana za masomo ilikuwa ni hizo za Kiislamu.
Naam. Mhm.
Lakini pia utakuta kuna baadhi ya taasisi ambazo zilianzishwa mapema sana. Na kidogo kabla sijaendelea, na labda tutakomea hapa kwa leo ili tuweze kutoa nafasi maswali, na wiki ijayo Mungu akijalia tutaendelea.
Naam, naam. Mhm. Ehe.
Katika Lamu skuli, watu waliogopa kupeleka watoto wao skuli. Mwaka wa 1929 wale watawala wazungu wakaona wacha tuanzishe skuli ya usiku ya kuwafundisha wale wafanyikazi wa serikali lugha ya Kizungu.
Naam. Okay.
Haya, ikawa watu wakitoka kazini wanaenda pale, lakini wafanyikazi ni Waislamu, naam, lakini wazazi wanaogopa kupeleka watoto wao skuli.
Wafanyikazi. Mhm.
Haya, wakaona kidogo inafaulu hiyo night school, inaitwa night school.
Night school, ehe.
Wakaona wacha tufanye day school pia, watoto waje wasome.
Ehe.
Experiment, wanajaribu kufanya tajriba.
Mhm.
Baada ya miaka miwili ilibidi ifungwe. Hakuna mzazi anakubali mtoto wake ende kule. Kwa sababu ya nini?
Ehe. Mhm.
Wanaogopea kuwa Mtoto wake anaweza kuathirika na yale mafunzo ambayo si ya Kiislamu.
Mhm. Ya Kiislamu.
Naam. Haya. Halafu pia kitu kimoja ambacho tunafaa tujue pia kuonyesha Uislamu vile ulikuwa na unatilia mkazo sana mambo ya elimu. Kabla ya uhuru utaona Waislamu walifikiria namna ya kuanzisha taasisi za kuwasomesha watoto wao, hata kama ni mafunzo ambayo ni ya ufundi na mafunzo mengine mbali na yale mafunzo ya dini na mafunzo mengine.
Mhm. Ya dini, naam.
Mwaka 1948 kukaanzishwa chuo ambacho mpaka sasa kipo, lakini jina limebadilika, watu wengi hawajui.
Mhm. Mhm.
Lakini ukienda pale Madina, ukiangalia mijengo na nini, utaona hizo athari.
Naam, naam.
Inaitwa Mombasa Institute of Muslim Education, MIOME. That is the acronym, MIOME.
Aha.
Saizi ukienda pale utaona MIOME, utaona Technical University of Mombasa.
Okay.
Ilianzishwa na Waislamu ili watoto wa Kiislamu wapate mafunzo ya dini na mafunzo ya kiufundi, technical, yeah.
Mhm. Ya kiufundi.
Kwa hivi ile hata athari yake, mijengo yake, ukienda kuanzia kwenye lango kuu na ule msikiti ambao uko pale, utaona hii ni taasisi walioanzisha walikuwa ni Waislamu.
Mm. Mhm.
Haya, kisha mwaka 1920, hebu fikiria miaka mingapi hiyo?
Mhm.
Hiyo ni karibu 100 na kukaanzishwa skuli ambayo inaitwa Arab Boys Primary School Mombasa.
Naam, naam.
Ile skuli nasikia mpaka sasa iko.
Ehe.
Ile skuli mpaka saizi iko, nafikiri wanaita Serani.
Mhm.
Mpaka sasa ile skuli iko pale.
Naam, naam.
Kisha mwaka 1932 waliona sasa hawa watoto wakimaliza skuli hapa primary watakwenda wapi?
Ehe.
Waislamu hao hao wakaanzisha Shimo la Tewa High School, na mpaka sasa iko. Ukienda pale Shanzu utaona ile skuli iko pale mpaka sasa.
Eh.
Haya, of course kuna skuli za Aga Khan ambazo pia zilianzishwa kuanzia mwaka 1918 Mombasa, 1952 Kisumu, Nairobi hapa 1961.
Mhm. Ehe. Na nini kilifanyika? Kwa sababu ukiangalia sasa hivi elimu iko chini maeneo hayo.
Naam. Wallahi hatujui, labda ni kuzembea kwetu, lakini tutaangalia tukifika mwisho wa hii kipindi tuangalia baadhi ya changamoto.
Aha. Changamoto zilijitokeza.
Changamoto ambazo zimejitokeza tutaziangalia.
Aha.
Haya, tuje hapa Nairobi. Ulisomea primary hapa Nairobi wewe?
Hapana. Embu.
Wasichana wengi wa Kiislamu waliosomea primary hapa Nairobi, ukimuuliza atakwambia nilisomea Muslim Girls Park Road.
Ehe. Ehe. Park Road, ehe.
Unafikiria ukitathmini tu unafikiri ile skuli imejengwa lini? Park Road, Muslim Girls, ambao sasa hakuna jina hilo, hakuna.
Ehe.
Nitakwambia sasa inaitwaje. Muslim Girls Park Road, unaijua mahali ilipo.
Kweli, kweli.
Ile skuli imejengwa 1932.
What?
1930 Park Road, Muslim Girls, ile unaiona pale. Waislamu kutoka jamii ya Wahindi wa Punjabi waliona tunahitaji skuli yetu wenyewe, ndio ikajengwa Muslim Girls.
Ehe. Muslim.
Mimi wasichana wangu wawili walisomea pale Muslim Girls, Lakini siku hizi inaitwa Muslim Academy.
Ehe. Ehe.
Na katika sababu zilizochangia jina kubadilishwa ni kwa sababu kuna wavulana na wasichana.
Okay. Mhm. Ehe.
Sasa mtoto wa kiume ukimuuliza unasomea wapi? Muslim Girls. Are you a girl? Kidogo wakaona jina libadilishwe, sasa inaitwa Muslim, no, inaitwa Muslim Academy, ikaondolewa girls pale.
It's academy. Girls.
Na lakini ukiangalia hata mijengo yake ni ya zamani sana.
Mhm.
Kwa hivyo Waislamu, taasisi za elimu zilikuwa zimeanza kitambo sana. Na tutakuja kuangalia pia sehemu za Central na sehemu zingine. Sasa mnaona mahali kama Murang'a hivi, mahali ilikuwa inaitwa Fort Hall.
Mhm.
Msikiti wa huko ambako alitoka babu zake Profesa Muhammad Karama, Allah yarhamu, utakuta msikiti wao ni wa zamani sana, ulijengwa kabla ya uhuru huko pale hivi mpaka sasa.
Mhm. Naam, naam.
Mahali panaitwa Majengo.
Mhm.
Na pia walikuwa na skuli walianzisha kitambo sana inaitwa Mombi Girls. Ile ni skuli ya Kiislamu, japo baadaye imekuja kuchukuliwa na serikali.
Ehe. Naam, naam.
Kwa hivyo utakuta kuna bidii ambazo zilifanyika kupatikane taasisi za kuelimisha watu.
Mhm.
Kwa leo nataka kusema hivi.
Mhm.
Waislamu Kenya, tujifunzeni tarehe yetu.
Kweli.
Tarehe yetu, historia yetu katika nchi hii.
Mhm. Mhm.
Halafu pia tuone nafasi ya msikiti.